This is a Life-Giving Word production, a channel dedicated to spreading the undiluted Word of God. It is the Spirit who gives life, the flesh profits nothing. The words that I speak to you are spirit and they are life. John chapter 6, verse 63. New King James Version. Welcome.
Sema amen. Kufahamu roho ya udhaifu. Huyu mwanamke hatujui umri wake, lakini tunaambiwa kwamba kwa miaka 18 mwanamke huyu alikuwa akitembea hivi, amepinda, hangeweza kujinyoosha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke alikuwa wapi? Kwa hekalu, siku ya Sabato, siku ya kuabudu Mungu. Inamaanisha kwamba huyu mwanamke alikuwa anatii na kufuata ratiba zote za kidini. Lakini siku baada ya siku, kwa miaka 18 akiwa anaenda hekaluni, lakini alikuwa na pepo la nini? Udhaifu. Sema pepo la udhaifu. The spirit of infirmity. Pepo hiyo ilikuwa juu ya huyu mama sana, mpaka maandiko inatuambia alikuwa anatembea akiwa ameinama hivi. Alikuwa ameinama. Kwa nguvu na akili zake alijaribu kujiinua atembee wima, lakini maandiko inasema hangeweza kusimama wima. Shida ni nini? Alikuwa na pepo la udhaifu. Mtu aseme amen. Pepo la udhaifu. Hili ni pepo ambayo haiogopi hata kama unakuja kanisani. Haleluya. Hili ni pepo ambayo haiogopi hata kama unaenda hekaluni. Kuna wengi wanakuja kanisani lakini wako na pepo la udhaifu, the spirit of infirmity. Unaweza kuwa unanisikiza kwa mtandao lakini uko na pepo la udhaifu. Pengine unatembea wima, unasema mchungaji, mimi natembea wima, lakini kuna mahali ambapo umeinamishwa. Unajaribu kusimama wima lakini hauwezekani kwa sababu ya pepo la udhaifu. Na leo Mungu amenituma hapa niongee na hilo pepo la udhaifu. Wengine inafanya sahihi, unasikia hii maneno kama tarumbeta, kama muziki mtamu ambayo chenye unaweza fanya ni kulala tu. Hiyo ni pepo la udhaifu. Na leo ni siku ya kufunguliwa kwako katika jina la Yesu. Sema amen. Katika jina la Yesu sema amen. Katika jina la Yesu sema amen. Kama imekuwa nini, kama nini imekuwa sawa, unaweza display hiyo andiko, inaweza kuwa mzuri. Ili Luke 13 verse 10 to 13. Nataka kanisa zote tusome hili alafu itakuwa vizuri. Luke chapter 13 verse 10 to 13. Tutasoma New King James Version and SUV chini pale. Nipatie Kiswahili kwa sababu ya muda. SUV itakuwa mzuri sana. Kiingereza inaiweka vizuri, la Kiswahili tafsiri nyingi haiweki vizuri, kwa sababu ndiposa nimeamua kusoma hilo tafsiri. Inakuwa mzuri sana. SUV. Amen. Kanisa la Yesu, nataka tusome andiko hili kwa Kiswahili. 1, 2, tusome. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimuita akamwambia, "Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako." Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyooka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Akamtukuza Mungu.
Ikirudi uweke tu mstari wa 10. Tunapaswa kufahamu maneno yafuatayo ili tukombolewe dhidi ya hili pepo la udhaifu ambayo imefunga watu. Hata kama ako kanisani lakini amefungwa na pepo la udhaifu, hata kama amebatizwa lakini amefungwa na pepo hili la infirmity, the spirit of infirmity. Hili pepo imefunga watu wengi. Jambo la kwanza ambalo lapaswa ufahamu ni kwamba Yesu alikuja kutukomboa dhidi ya roho ya udhaifu. Sema amen. Yesu alikuja, he came for our infirmities. He came for our infirmities. Yesu alikuja kwa ajili ya udhaifu wako huo, kwa ajili ya udhaifu wangu huu. Ndiposa Yesu alipokuwa ameona umati, mstari wa 12, Biblia inasema Yesu alipowaona akagundua katikati ya umati, akamuona huyo mama, akagundua kwamba huyu mama ambaye amepinda, hajapinda kwa sababu ya kukosa mazoezi, hajapinda kwa sababu ya umri mwingi, amepinda hivi kwa sababu ya roho ya udhaifu ambayo ilikuwa juu yake. Maandiko inasema kwamba Yesu akamuita, mama njoo. Mstari wa 12 inatuambia kwamba Yesu alimuona katikati ya umati, aliona udhaifu wake. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili ya udhaifu wetu. Hata asubuhi ya leo Yesu anaona udhaifu wako, anaona udhaifu wangu. Udhaifu unasababisha mambo mingi, mojawapo ni magonjwa. Kuna magonjwa mengine yanakuja kwa sababu ya udhaifu wa roho ya udhaifu, the spirit of infirmity. Kuna kukosa kuendelea kwingine ambayo inachochewa na roho hii ya udhaifu, ambapo ukijaribu jambo lolote hauwezi ukafanikiwa kamwe kwa sababu ya hii roho ya udhaifu. Biblia inasema Yesu, mstari wa 12 inasema hivi, Yesu alipomuona alimuita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Number one, Jesus identified the woman in the midst of the crowd, katikati ya umati Yesu akamgundua. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili ya udhaifu wetu. Mtu aseme amen. Na katika huduma ya Yesu duniani, he dealt ruthlessly with this spirit of infirmity. Yesu hakuwa anabembelezana na hii roho ya udhaifu. Kwa nini? Kwa sababu alijua kwamba hili roho ilisababishia wengi magonjwa mbalimbali, magonjwa ambayo mengine kama hayangeondolewa yangesababisha vifo. Roho ya udhaifu. Hebu soma nami kitabu cha Luka 5:15. Luka, fungua nami Luke chapter 5 verse 15 and then Luke 8 verse 2. Luke 5:15 and then Luke 8:2. Kama unaandika, unaweza andika alafu tusome pamoja. Luka 5:15 inasema hivi: lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutano mengi wamsikilize na kuponywa magonjwa yao. Kiingereza kinasema hivi: however, the report went around concerning him all the more, and the great multitude came together to hear him and be healed by him of their infirmities. Walikuja wengi ili waponywe, walikuja wamsikilize, walikuja waponywe kutokana na udhaifu wao. They came to be healed of their infirmities. Luke 8:2, Luke 8:2, andika kisha tusome. Luke 8:2 inasema hivi: and a certain woman who had been healed of evil spirits and infirmities, Mary called Magdalene, out of whom had come 7 demons. Huyu ni mama ambaye alikuwa ameponywa magonjwa yake na udhaifu wake. Sema amen. Unajua unaweza ponywa magonjwa lakini ubaki na udhaifu. Unaweza ponywa magonjwa lakini udhaifu ubaki.
Uwe unakuja kanisani lakini udhaifu umebaki. Ndiposa katika kitabu cha Isaya anasema hivi katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 8:17. Asante. Mathayo 8:17. Nipatie Mathayo 8:17. Inasema hivi: that it might be fulfilled which was spoken by Isaiah the prophet, saying, he himself took our infirmities and bore our sicknesses. Jesus came to take our infirmities and our sicknesses. Yesu alikuja kwa ajili ya vitu viwili. Haleluya. Kubeba, sema kubeba magonjwa na udhaifu. Magonjwa na udhaifu. Katika huduma ya Yesu hakuwa anabembelezana na roho ya udhaifu. Roho ya udhaifu imefunga wengi. Roho ya udhaifu inafanya uwezi kumtumikia Mungu jinsi unavyopaswa kumtumikia Mungu. Nilikuwa nasikia mtumishi wa Mungu mwingine alikuwa anasema kuna injili potofu. Nasema sisi sote ni wenye dhambi. Bwana asifiwe. Hamsemi amen. Bwana asifiwe. Sisi sote ni wadhaifu. Bwana asifiwe. Sisi sote ni wadhaifu. Sisi sote ni wenye dhambi. Na kwa nini hawasemangi sisi sote tunaenda jehanamu? Bwana asifiwe. Wewe ni mwenye dhambi ambayo amesamehewa, ambaye ameokolewa. Wewe ni kiumbe kipya. Amen. Bwana asifiwe. Wewe ni mtakatifu. Wewe uko na haki mbele ya Mungu. Wewe unaongea na Mungu na Mungu anasikia. Amen. Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Sio kwa nguvu yako, bali ni kwa neema ya Mungu. Ndio maana unaitwa umeokolewa. Haleluya. Yesu alikuja kwa ajili ya udhaifu wako huo. Kwa nini ukubali kutembea ndani ya hiyo udhaifu? Wengine mko wadhaifu mpaka unaokoka leo, unatubu leo, samahani, kesho unaanguka kwa dhambi. Kesho kutwa unatubu, the next day unaanguka kwa dhambi. Hiyo inaitwa udhaifu. Hiyo inaitwa infirmity. Unaweza ishinda. Sema amen. Unaweza ishinda. Sema amen. Nisikize. Wengine wote hapa tulikuwa na udhaifu tofauti tofauti. Mwingine alikuwa na udhaifu wa kuvuta sigara, ukaushinda huo udhaifu. Mpaka sasa ukisikia harufu ya sigara unasikia vibaya. Si uliishinda? Wengine walikuwa na udhaifu wa pombe, ukashinda. Mpaka saa hii ukiona mwenye analewa unasikia vibaya. Huo ulikuwa ni udhaifu ulioshinda. Wacha nikwambie, hata hiyo udhaifu ya usherati unaweza ishinda vile ulishinda ya pombe. Sema amen. Unaweza ishinda. Hata hiyo udhaifu ya masengenyo unaweza ishinda. Mpaka ukienda mahali usikie wanaongea kuhusu mtu unasikia vibaya, kwa sababu huo ni nini? Ni udhaifu. Sema amen. Yesu alikuja kwa ajili ya magonjwa yetu na udhaifu wetu. Kwa nini unabebana na udhaifu huo mpaka unajulikana? Unajua kuna wengi wamejulikana uzushi ukitoka kwa plot, wanajua tu mama fulani mpaka ako kwa mix, ako kwa mix. Kwa sababu gani? Wanajua kwamba udhaifu kama huo mdomo wake haiwezi kosekana. Unaitwa, juzi nilienda, it was last week. So nilienda kuona chief. Nilipoenda kuona chief, alikuwa busy kidogo. So kulikuwa na kesi, mama na mzee, bibi amefanya bwana yake ameitwa, wakawekwa pale. So hii kesi ilienda kwa muda mrefu sana. Ni kesi zingine za ujinga. Nikasema yenyewe kazi ya chief ni ngumu sana. So ikaenda ikaenda ikaenda. Hawamalizi. Nikaambia mmoja wapo, mwambie chief niko hapa. Oh, chief akasema, "Wo," akakuja akaniona. Akamwambia, "Chief, bwana chief, hii kazi yako si ni ngumu?" Akasema, hii kazi ni ngumu, pole. Hata ungenipigia simu ningewachana na hawa, nikuje nikushughulikie kwanza. Imagine unafanya bwana yako aende aitwe kwa chief kwa sababu ya maneno ya uzushi ambayo unaita ni udhaifu. Unaweza ishinda. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili ya nini? Ya hiyo udhaifu.
ambao umeshika. Yesu alikuja kwa ajili ya hiyo. Pigia Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Kipengele cha pili, kufahamu roho ya udhaifu, ni kwamba udhaifu unatuzuia kuinuka. Infirmities hinders us from being lifted, from being elevated. Infirmities, udhaifu unatuzuia kuinuka. Mstari wa 11, Luke 11, Luke 13:11, Luke 13:11. Hiyo hiyo our theme scripture. 11 inasema kwamba huyu mama alikuwa hawezi inuka, alikuwa amepinda kwa sababu ya roho ya udhaifu. Nilikuwa nimetumia Simon kitu ingine atupatie, lakini nimegundua hana simu yake. Kwa hivyo wacha niwasomee definition of infirmity. Infirmity, I'm reading according to Strong Dictionary, dictionary ambayo ni ya Kikristo, ina define the Greek word is actually asthenia, asthenia. And it's being defined, infirmity is being defined as want of strength, weakness, infirmity of body. It is a native weakness and fragility, feebleness of health and sickness. That is infirmity of body. Infirmity of soul is want of strength and capacity requisite to understand a thing, to do things great and glorious. Hiyo udhaifu itazuia usifanye kitu in a great and glorious way. Amen. Wewe vitu vyako vyote unafanyaga tu kwa kiudhaifu udhaifu, kiudhaifu udhaifu. Iwe ni kuimba unaimba kiudhaifu udhaifu. Bwana asifiwe. Iwe ni kuomba unaomba kiudhaifu udhaifu. Iwe ni kukuja kanisani unakuja kiudhaifu udhaifu. Wanasema tukuje saa 2, wewe unakuja saa 5 kiudhaifu udhaifu. Hata ukitembea unatembea hamujibu, hamujibu. Bwana asifiwe. Kama bado unanipenda punga mkono hewani namna hivi. Udhaifu. Unajua kwa nini Yesu alisema kama ni moto iwe moto na kama ni baridi iwe baridi? Juu hapendi wadhaifu. Na hiyo ndio sababu alikuja kuponya magonjwa yetu na udhaifu wetu. Amen. Sikiza, udhaifu inazuia, thank you. Yes, want of strength, weakness, infirmity of body. Yani wewe lack of strength, hauna hiyo strength. You are always weak. It is native weakness and frailty, feebleness of health or sickness of the soul. Want of strength and capacity requisite of understanding a thing, to do things great and glorious, to restrain corrupt desires, to bear trials and trouble and troubles. Sikiza hii. Kindly open with me the book of Luke, the book of Zechariah chapter 1 verse 17 to 21. This woman, rather Jesus knew, Yesu aligundua kwamba shida ya huyu mama, kwa nini hangeweza kuinuka, ni kwa sababu alikuwa na udhaifu na pepo la udhaifu. Pepo hili lilimfanya hangeweza kuinuka. Biblia inasema kwamba hata kama alijaribu kuinuka, according to 13 verse 11, hangeweza kuinuka. Angejaribu kuinuka lakini hangeweza kuinuka. The spirit of infirmity causes people not to be lifted in the spheres of life, physical, spiritual and even emotional. Hili pepo la udhaifu lengo lake ni kukuzuia usiinuke. Lengo lake ni kukuzuia usiinuke. Lengo lake ni kukuzuia usifanye nini? Usiinuke. Ni adui ya kuinuka kwako. Haitaki uinuke katika hali ya kiroho, Hali halisia ya kimaisha, iwe ni katika hali ya ndoa, yani chochote unachokuguza. Unajua Deuteronomy penye mchungaji alisoma 28 inasema mkifuata neno la Mungu chochote mnachokiguza kitabarikiwa. Amen. Kitainuliwa. Amen. Lakini hii roho haitaki inuliwe. Inataka chochote unachoguza kinaporomoka. Roho ya udhaifu ni roho mbaya. Unaweza kuja kanisani, ule mama alikuja 18 years, kila wiki anaenda kwa temple, anaenda kwa temple 18 years, lakini alikuwa na hili pepo au roho ya udhaifu. Yesu alipomuona akamuita mama, njoo. Zekaria inasemaje? Zekaria, nipe chapter 1 verse 17 to 21. Zekaria, kama unaandika andika. Chapter 1 verse 17 to 21. Yani Biblia inasema hivi, again proclaim saying. Sasa unaweza nipatie neno kama inawezekana. Again proclaim saying, thus says the Lord of hosts, my cities shall again spread out through prosperity. The Lord will again comfort Zion and will again choose Jerusalem. Nataka tuweze kusikia andiko hili vizuri, sababu kuna jambo nataka tuweze kulinenea. Ukinipatia neno itakuwa mzuri. Kanisa, nataka tusome pale juu. Again, 1, 2, 3, tusome. Again proclaim saying, thus says the Lord of hosts, my cities shall again spread out through prosperity. The Lord will again comfort Zion and will again choose Jerusalem. The Lord shall do what? Comfort Zion and choose. The Lord shall prosper these two places. Actually, it's one, Zion and Jerusalem. It's one place. Mungu atawafariji. Mungu atafanya nini? Atawafanikisha. Mungu atawabariki. Tumeelewana? Mungu amesema kwamba tena piga kelele tena na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, miji yangu itajawa na ufanisi tena, naye Bwana ataufariji Sayuni tena, atauchagua Yerusalemu tena. Next verse, next verse. Inasema, kisha nikatazama juu, na pale mbele yangu nikaona pembe nne. Endelea. Nikamuuliza yule malaika aliyekuwa akizungumza nami, ni nini hivi? Akanijibu, hizi ni zile pembe zilizowatawanya Yuda, Israeli na Yerusalemu. Endelea. Kisha Bwana akanionyesha mafundi wanne. Endelea. Nikamuuliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya Yuda, ili asiwepo atakayeweza kuinua kichwa chake. Lakini mafundi wamekuja kuzitia hofu na kuzitupa chini hizi pembe za mataifa ambayo yaliinua pembe zao dhidi ya nchi ya Yuda na kuwatawanya watu wake. Mtu apigie Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu. So Mungu alikuwa amesema kwamba Yerusalemu, Yuda ibarikiwe, ifanikiwe. Lakini kukainuka pembe ambazo kazi ya hizo pembe zilikuwa ni kwamba mtu yoyote asiinuke, mtu yoyote asifanikiwe, mtu yoyote asiendelee, mtu yoyote asifungue biashara na ifanikiwe, mtu yoyote asisome. Haleluya. Hizi zilikuwa ni pembe ambayo ilikuwa imeelekezwa watu wa Mungu. Hizo pembe mpaka leo zimeelekezewa watu, zimeelekezewa maboma. Kama haujui kuzishinda, Utakuwa kanisani lakini bado umefinyiliwa na hizo pembe. Maandiko inasema kwamba kazi ya hizo pembe ilikuwa ni kwamba mtu asiinue kichwa yake. Kutoinua kichwa inamaanisha unatembea namna gani? Umepinda. Bwana asifiwe. Umeinama. Vile ule mama alikuwa anatembea ameinama, alikuwa anatembea amepinda kwa sababu ya udhaifu. Mtu ambaye hawezi inua kichwa chake hawezi kuwa mtu ambaye ako na nguvu, hawezi kuwa mtu ambaye anajua haki yake kwa Bwana, hawezi kuwa mtu ambaye anatembea na Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa ametuma craftsmen, wale mafundi, kukuja kuzihofisha, kuziharibu, kuzing'oa kila aina ya pembe ambayo ilifanya watu wa Yerusalemu, watu wa Yuda watembee chini ya udhaifu. Leo ni siku ambayo nimekuja hapa kukuambia kwamba kila aina ya roho ya udhaifu ambayo imekufunga, imefunga kazi zako, imefunga biashara yako, imefunga ndoa yako, imefunga huduma yako, leo ninaitangazia kwamba Mungu mwenyewe ametuma mafundi kupambana na kila aina ya udhaifu katika jina la Yesu. Pigia Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu. Sema leo ni siku yangu. Sema leo ni siku yangu. Kila aina ya pembe ambayo imeinuka dhidi ya nyumba yako, dhidi ya biashara zako, dhidi ya huduma yako, leo ni siku ambayo Mungu mwenyewe anaenda kukumbana na kila roho ambayo imesimama ikisema na kuswear na kuapa kwamba hautainuka. Leo ni siku, leo ni siku, leo ni siku ambayo Mungu mwenyewe anaenda kupambana. Listen, Mungu alisema, I think it is verse 18. I think it's verse 18. Give me verse 18, brother. I think it's verse 18. Verse 17 actually, verse 17. Verse 17 nasema hivi. Endelea kutangaza zaidi kwamba hivi ndivyo asemavyo Bwana mwenye nguvu zote. Bwana ni mwenye nguvu zote. Anaendelea kusema hivi, miji yangu itafurika tena na ustawi. Miji ya Mungu itafanya nini? Itafurika na ustawi. Ustawi ni prosperity. Na Bwana atamfariji tena Sayuni, atamfariji tena Sayuni na kumchagua Yerusalemu. Mungu mwenyewe alikuwa ametangaza kwamba liwe liwalo, haleluya, miji yangu itafanikiwa, itafurika na wengi, hata kama wamechukuliwa wameenda mateka, wamechukuliwa wameenda mateka kwa sababu ya dhambi yao ambayo ilitokana na udhaifu wao, lakini Mungu alisema mara ingine tena mji wangu utafurika. Zile pembe ziliposikia zikasema haiwezekani, haitainuka, hiyo mji haitainuka. Kuna kuanga na roho ambazo huwa zinaapa kwamba hautaendelea. Amen. Zinaweza hapa kwenyu kwamba boma yenu hamtaendelea. Ukijaribu tu kuendelea, mwenye anajaribu kuendelea anakufa. Yaani nyinyi mnakuanga tu na matanga ya wenye wanaendelea. Na hamuoni kwamba hiyo si kawaida. Mnadhani ni kawaida. Kuna maduka ingine, kuna soko zingine, kuna town zingine, na hizi zinafanyika mostly kwa zile soko ndogo ndogo. Unapata tu ukikuja tu ufungue kazi hapo unakufa. Kama hauwezi kufa unaibiwa. Kama hauwezi ibiwa unafilisika. Kwa sababu ya maagano yaliyonenwa katika hizo masoko. Ukienda mahali kama hapo lazima upigane na hizo roho kwanza. Amen. Kwa sababu ni pembe ambazo zimeinuka ili watu wasiinuke. Ukiwa mahali, by the way, listen to this even as I wind up this topic. Sikia hii. Kwenyu, kama wewe ni mtu wa kwanza kufanya jambo, kuna kwanga na unique oppositions. Did you hear me? Wacha nijaribu ku translate kwa Kiswahili. Kwenyu, kama wewe ni mtu wa kwanza kufanya jambo lolote katika hilo familia, kuna kwanga na pingamizi Hizi pingamizi ni kwamba inataka usiinuke. Kwenyu wewe ni mtu wa kwanza kusoma, kupata degree, kufungua biashara, kununua gari, kujenga nyumba yako utoke kwa rentals. Amen. Bwana asifiwe. Kwenyu wewe ni mtu wa kwanza kufungua kampuni. Kwenyu wewe ni mtu wa kwanza kufanya hili. Wapili huwa hawakumbani na hizi shida sana, lakini wewe mtu wa kwanza. Kuna kwanga na roho ambazo huwa inapinga kuinuka kwako, na hizo roho ndio ziliinukia watu wa Yerusalemu na Yuda. Bwana asifiwe. Sijakuja hapa nikupatie uoga. Nimekuja kukuambia kwamba ukiwacha udhaifu, Mungu mwenyewe atatuma mafundi. Haleluya. Kupigana na kila aina ya roho, kuzikata, kuzing'oa, kuzivunja. Kwa hivyo usiogope. Kunaye yeye anayetupigania, kunaye yeye anayetushika mkono, kunaye yeye ambaye amesema ataterrify, atahofisha kila aina ya hizi pembe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiogope, usiogope. Unajua kuna wengine hapa Kenya, sitataja kabila lolote, lakini kuna kabila ambayo inajulikana. Unaona Pastor Moses vile umepiga suti hivyo, na tunakujua tu hapo Nairobi unaenda unavanga masuti, unavaa vizuri, viatu nzuri, unang'ara juu uko na pesa. Lakini ikifika unaenda kwenda nyumbani, hapa nikiangalia hakuna mtu ambaye anaweza toa nayo mfano. Lakini ikifika unaenda nyumbani unachagua zile nguo. Zile nguo. Unaona Gikomba ukienda kuna kwanga na nguo za mbao mbao bado Kenya. Sijui kama bado ziko, imekaa miaka mingi sijaenda huko. Kitambo kulikuwa na nguo za mbao mbao. Imagine t-shirt ya mbao. Hiyo ndio unafanya nini? Unavaa. Na kama inawezekana hata unavaa kala. Ukionekana town hapo hapo kwa market center yenyu, hawajui kama ndio umeingia au ndio umetoka. Hello, huwezi jenga nyumba mahali kama hapo. Sasa gari nayo kama uko nayo huwezi enda nayo nyumbani, huwezi. Hiyo sio kifungo. Bwana asifiwe. Juu unaogopa hizo pembe. Wengine hawaendangi nyumbani juu wameogopa kurogwa. Juu pembe zimeinuka huko. Huwezi invest nyumbani kwenyu. Si kwamba hauna ideas, lakini unaogopa. Maandiko inasema Mungu, sema Mungu ametuma mafundi to terrify, to uproot. Kwa hivyo hakuna kuogopa. Kwa hivyo tumegundua kwamba hizi pembe, hii roho ya udhaifu inazuia watu kuinuliwa. Inazuia watu kusimama wima. Inazuia watu kuendelea na kufanikiwa. Inazuia boma kusimama. Ilifanya ule mama, Biblia inaniambia alikuwa anatembea amepinda, ameinama kwa miaka 18. Wewe umekuja kanisa miaka 3 na bado uko na hiyo roho ya udhaifu juu yako. Leo ni siku ambayo tutanena neno na maisha yako inaenda kubadilika katika jina la Yesu. The last point is this. In understanding the spirit of infirmity. Infirmity is a bondage. Is a bondage. Ni kifungo. 13 verse 2 of Luke, our theme scripture. 13 verse 2. Hii ni kifungo, hiyo roho ya udhaifu, hiyo roho ya infirmity ni kifungo, ni bondage. Ndiposa Yesu alipoona huyo mama, Biblia inasema hivi. Yesu akamuuliza, mnadhani kwamba 13 verse 12, sorry, verse 12, 13 verse 12, our theme scripture actually, our theme scripture. Luke 13 verse 12, Luke 13 verse 12, our theme scripture. Yesu alipomwona akamuita, akamwambia, mwanamke uwe huru, umeponya magonjwa yako. But when Jesus saw her, he called her to him and said to her, woman, you are loosed from your infirmity. Yesu alimuita aje kwake, akamwambia, mwanamke umefunguliwa kwa udhaifu wako. Mwanamke umefunguliwa out of your infirmity. You have been loosed from your infirmity. Mwanamke umefunguliwa. Kwa nini?
Sikia, kwa sababu roho ya udhaifu ni kifungo. Amen. Huwezi funguliwa kama ulikuwa haujafungwa. Sikia hii. Tunapoongea kuhusu hii bondage, bondage ni tofauti na confinement. Confinement ni kwamba umefunguliwa pengine wewe peke yako, lakini bondage inaweza kuwa more than confinement. Ni kwamba ni wengi wamefungwa. Tunaweza fungwa, kwa mfano hapa Bethania hakuna kutoka nje. Unaweza tembea, unaweza enda pale, unaweza fanya hii, lakini bado uko kwa kifungo. Amen. Bwana asifiwe. Kuna vitu unaweza fanya ndogo ndogo, lakini kuna zile zingine ambazo huwezi ukainuka. Kuna kiwango, kuna level ambayo hauwezi ukapita kwa sababu ya hiyo bondage. Hallelujah. Na Yesu alikuja ili hiyo limit uvuke, uvuke, uvuke. Hiyo roho ambayo inafanya huwezi inua kichwa chako kupenya. Yesu anatupatia nguvu, anatupatia nguvu, na nguvu inapokuja udhaifu unaondoka. Biblia inasema Yesu akamuita huyo mwanamke akamwambia, mwanamke umefunguliwa, mwanamke umefunguliwa, uko huru, uko huru. Kwa kuwa mwana akimweka mtu huru anakuwa huru kweli kweli. Deuteronomy 28 verse 47 and 48, our last scripture. Deuteronomy 28 verse 47 and 48. Thank you, Spirit of the Lord. Kuna wengi ambao wanatembea lakini wamefungwa. Wengine wamefungwa na hata hawajui kwamba wamefungwa. Wewe unadhani ni kawaida, lakini sio kawaida. Ukiangalia maisha yako, mipango zako, boma lako, unagundua kwamba there must be something. Wengine wanadhani kwamba ni kurogwa. Wengine sio kurogwa, ni kifungo, umefungwa. Yesu alipoona huyo mama akamwambia, woman, mwanamke umefunguliwa. Ninaomba katika jina la Yesu kwamba leo Yesu anene kwa ajili yako, atangaze kufunguliwa kwako, atangaze kufunguliwa kwa watoto wako, atangaze kufunguliwa kwa huduma yako, atangaze kufunguliwa kwa ndoa yako, atangaze kufunguliwa kwa boma yenu katika jina la Yesu Kristo. Ombi langu ni kwamba leo hii Mungu mwenyewe atangaze kufunguliwa kwetu katika jina la Yesu Kristo. Unajua lazima uchoke na hiyo hali. Kama haujachoka kwa hiyo hali, utakuwa pale miaka nenda miaka rudi. Hata kama umebatizwa utakuwa bado umefungwa. Huyu mama alikuwa anafuata all religious ordinances, lakini he still had the spirit of infirmity. Deuteronomy inasema hivi, because you did not serve the Lord your God with joy and gladness of heart for the abundance of everything. Sikia, kwa sababu hukumtumikia. Naomba sote tusome hili andiko tunapomalizia tafadhali. 1 2 3 tusome. Kwa sababu hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na kwa moyo wakati wa kufanikiwa kwako. Kwa hiyo katika njaa na kiu, katika uchi na umasikini na kutisha, wa kutisha. Kwa hivyo kuna umasikini wa kutisha. Bwana asifiwe. Kuna umasikini wa kutisha. Kwa hiyo katika njaa na kiu, katika uchi na umasikini wa kutisha, utawatumikia adui ambao Bwana atawatuma dhidi yako. Yeye ataweka nira ya chuma shingoni mwako hadi umekwisha kukuangamiza, hata kukuangamiza. Kiingereza nasema hivi, therefore you shall serve your enemies whom the Lord will send against you, in hunger, in thirst, in nakedness, in need of everything. And he will put a yoke of iron on your neck until he has destroyed you. Yani kama hawezi mtumikia Mungu na furaha. Haleluya. Bwana asifiwe wapendwa. Biblia ndio imesema, sio mimi. Verse 48 imesema hivi, 48 and 47 of Deuteronomy chapter 28, kwamba kama hauna tabia ya kumtumikia Mungu na furaha. Amen. Bwana asifiwe. Wewe uko tu mnyonge, wewe uko tu mdhaifu.
Mungu amekupatia utele. Verse 48 inasema hivi, 47 inasema hivi. Nipe 47 bro. 47 inasema hivi. Wacha tusome hili andiko. 47 please. Thank you. Because you did not serve the Lord your God with joy and gladness of heart for the abundance of everything. Kwa hivyo Mungu anatupatianga abundance ambayo Pastor Moses alituambia, so that we serve him with what? With joy and gladness. Amen. If you are alive, if you are healthy, that is abundance of the Lord. Inatakikana unamtumikia na furaha. Kwa hivyo ukikataa kumtumikia Mungu na furaha, unamtumikia na udhaifu. Udhaifu, unyonge, unyonge. Ni kama unataka, ni kama hautaki. Ni kama umeokoka, ni kama hujaokoka. Ni kama unataka kuimba, ni kama hutaki kuimba. Ni kama unataka kutoa zaka, ni kama hutaki kutoa. Amen. Hiyo ndio udhaifu ambayo tunaongea. Verse 48 inasemaje? Next verse inasema 48. Therefore you shall serve your enemies whom the Lord will send against you, in hunger, in thirst, in nakedness and in need of everything. Mungu anakupatia utele ili umtumikie. Ukikataa kumtumikia, sasa itabidi ufanye nini? Utumikie maadui. Kwa nini? Kwa upungufu. In need of everything. And he will put a yoke of iron on your neck until he has destroyed you. Kutakuwa na nira katika shingo yako. Hautaweza kuinua shingo yako kwa sababu ya nira. Na hiyo nira sio mzuri. In conclusion, sikiza chenye niliandika hapa katika nilipotengeneza hii somo, inasema hivi: living under the bondage of infirmity does not bring God any glory. You are living under the bondage of infirmity does not bring God any glory. Many people do try to serve God, but the spirit of infirmity keeps pressing them down. They try on their own power for a little time, but they end up getting stuck. But glory be to God who sent his son Jesus to redeem us from the spirit of infirmity. Verse 13 of Luke chapter 10. Inasema, Jesus touched the lady. Jesus that touched the lady is still the same yesterday, today, and forevermore. If you believe, he will set you free. Verse 13 hiyo inasema kwamba, inasema, he laid his hands on her, and immediately she stood up straight and glorified God. Yesu alinyosha mkono wake akamguza mwanamke huyu akapona. Roho ya udhaifu ukaondoka. Biblia inasema kwamba akaanza kumtukuza Mungu. Naomba tusimame. Yesu alimguza akaondoa roho ya udhaifu. Yesu aligundua kwamba roho ya udhaifu ni mbaya. Wakuu wa dini hawangeondoa roho ya udhaifu. Kukuja hekaluni miaka mingi haungeondoa udhaifu. Yeye aliyepewa nguvu na mamlaka ya kuondoa roho ya udhaifu ni yeye ambayo Isaya alisema yeye mwenyewe amebeba udhaifu wetu na ugonjwa wetu. Hizo udhaifu ndiyo maandiko kwingine inasema kwamba ni mizigo. Anasema njooni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kazi ya Yesu ni kuondoa udhaifu. Alipoona huyu mama akamuita, njoo. Mama alipokuja, maandiko inasema alimguza na kumtangazia umefunguliwa. Kama huyu mama angeogopa ati ninajulikana katika kanisa, nimejulikana, nimekuwa hapa miaka mingi, pengine niko na cheo kanisani, angerudi na udhaifu wake, angerudi na kufungwa kwake, angerudi na hali yake. Lakini huyu mama aliamua, Sitaaibika, nitaenda mbele, niguzwe, niguzwe, niguzwe. Maandiko inasema Yesu alipomguza, udhaifu uliondoka, alifunguliwa. Verse 13 inaniambia akamtukuza Mungu. Baada ya udhaifu kutoka, utamtukuza Mungu. Maisha yako itatukuza Mungu. Maisha ya ndoa yako itatukuza Mungu. Kazi ya mikono yako itatukuza Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, udhaifu utaondoka, kifungo itaondoka, utakuwa huru, utapona katika jina la Yesu. Kila mmoja wetu, fungua kinywa chako, anza kuomba katika jina la Yesu. Anza kuomba katika jina la Yesu. Roho wa Mungu kama anakuelekeza kwamba unahitaji, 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 unahitaji kufunguliwa, ninakuambia songa mbele ili tuombe pamoja. Uko pale na umesikia ujumbe huu na Roho wa Mungu anakuambia unapaswa kusonga mbele vile ule mama alisonga mbele. Sijui ni udhaifu gani ambayo Roho huyu anakunenea. Songa mbele. Kama kuna mtu kama huyo, ukichunguza unasema yenyewe hii hali yangu siyo ya kawaida. Ule mama kwa miaka 18, 18, 18 hangeweza kuinuka, alikuwa amepinda, ameinama, alijaribu kuinuka hange inuka. Alipomsongea Yesu, Yesu alisema neno, Yesu akamguza, akafunguliwa, akawa huru. Leo utakuwa huru katika jina la Yesu. Haijalishi umefungwa miaka mingapi, miezi mingapi, siku ngapi. Huyo Yesu aliyeguza ule mama, ule Yesu aliyeguza ule mama wa dini, akambadilisha maisha, atakubadilisha. Watumishi wa Mungu, naomba njooni saidie kuombea hawa wapendwa. Njooni tusaidie kuombea hawa wapendwa katika jina la Yesu. Wawekee tu mikono, wawekee tu mikono, wawekee tu mikono katika jina la Yesu. Pastor Moses, Pastor Francis, nataka tuwawekee hawa wapendwa mikono. Biblia inasema kwamba Yesu aliwaguza. Yesu aliwaguza. Yesu aliwaguza na kunena kwamba wamewekwa huru, wakawa huru. Ila rabashendere bayando. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus, receive your freedom. I speak forth your freedom.